Nandy na Billnass wametuonyesha tofauti.
Lakini
Muziki uko pale, mafanikio yanazidi kwenda, show wanaendelea kupiga na kila kitu kimenyooka.
ni kwa sababu ya Billnass kuna vitu amevifanya Nandy amemruhusu. Unafikiri Nandy hajui kama Billnass ana vitoto vya chuo?
Eh?
Unafikiri Nandy hajui kama Billnass ana vitoto vya chuo? Alafu akikamata utasikia huyu unafanya naye video. Kwa sababu Nandy ameamua kufunga. Na wanawake wamwige Nandy. Kwenye maisha ya ndoa usichunguze kila kitu, usiulize kila kitu. Mwanamke anatakiwa kupewa jibu la swali lake, alafu anatakiwa acha kuthink deep. Nandy aliuliza, hivi vitoto vya chuo vinakudm, umevifungulia hadi group va nini?
Yaani Nandy ndo alimuuliza Billnass.
Yes, kwa sababu Billnass amefungua group la watoto wa chuo tupu. Anakuambia 2000 mpaka 2024. Ana vitoto 3000. Nandy alimuuliza vitoto 3000 va nini? Akamwambia hawa nimewaweka humu kwa sababu ya kufanya video zangu kali. Na kweli akuuliza tena, na ndio maana ndoa yake imedumu.
Nandy hakuuliza tena.
Na Billnass ndoa yake imedumu kwa sababu amewapa nafasi kushoto ndani ya moyo wake amewapa nafasi watoto wa chuo, watoto wa 2000. Ndio maana leo Nandy unamwona ananawiri kwenye ndoa yake, anatakata mtoto. Watu wanajiuliza Nandy anakogea nini? Sabuni ya unga, anaogea maziwa, anaogea mbuni au anaogea dodoki? Wewe ushaogea dodoki kwenye maisha yako?
Anaongea mapenzi, mapenzi ya kijibu, kila kitu kinanyooka.
Mungu ampe maisha marefu Nandy, binti ambaye alikulia kwenye mikono ya uchungaji, akakulia kwenye mikono ya uimbaji, leo amekulia kwenye mikono ya Bongo Flava.
Mwijaku.
Ndio binti pekee anayemiliki lebo ambaye imepiga hatua, lebo ambaye imetoa msanii na amesimama, sio lebo zingine za mburahati zile.
Unazungumzia The African Princess pamoja na Yami. Majirani Cheche, tuko live leo, tofauti kabisa na vile ambavyo umezoea.
Unauliza taarabu Pemba tena.
Sisi tumekaa zetu pale studio, kuna sehemu fulani hivi huwa unatutazama na unatusikiliza, lakini leo tuko live sehemu nyingine kabisa tofauti na kwenye studio zetu za 92.1 Crown FM. Na ukitaka kufaidi jirani ya leo, weka bando alafu ingia live kwenye YouTube channel yetu ya Crown Media TZ ili uweze kutazama pamoja na kuisikiliza jirani ya 92.1. Tuko hapa mpaka saa 8 mchana na tuko live. Msimu wa wapendanao, msimu wa malavidavi. Wiki ndo hii hapa imeshachangamka. Majirani zako tumependeza, na leo utamu wa leo ni zaidi ya ule ambao umeuzoea. Ile sugar imezidi ile ya Nandy. Leo
Wanasema ukitaka kujua utamu wa shuga basi fumba macho, lala kifudifudi, alafu nyoosha kidole cha shahada mkono wa kulia, nyoosha kidole cha shahada mkono wa kushoto, alafu vile vidole vyote vitapewa shuga, moja itapewa asali, moja itapewa skalugulu, alafu vikishapakazwa utaambiwa lamba.
hayo mapenzi zindiko, ndugu yangu.
Ule upande utakao lamba sana ndio ujue upande wa moyo wako, mwandani wako alipo. Mfano mimi leo hapa nikimshika DJ na huyu hapa, tukiwa kipindi cha jirani kinarukia sehemu pendwa kabisa na sehemu adhimu. DJ na, nikikupa nafasi ya kutaja sifa mbili za mwanaume unayemtaka kuelekea kwenye Sugar Valentines pale warehouse, utataka mwanaume wa sifa gani? Taja sifa mbili tu. Ya kwanza
Au siniangalie mimi.
Na ningetaka mwanaume ambaye mpole.
nipo mimi hapa, hiyo ninayo. Ya pili, hela.
Ya pili,
Na ukisema ungetaka, kwani una DJ na?
Na Nana amesema mwanaume mpole na mwanaume mwenye hela.
sina, Uko single? Niko single jamani.
Yuko single, you are ready to mingle.
Ready to mingle.
I'm here for you.
Yani in short bado sijaulizwa can you be my valentine?
Hujaulizwa. Sasa kwa sababu sifa za wanaume ulizotaka, moja umesema mwanaume awe na mpole ambao kama mimi, lakini cha pili ukasema mwanaume awe na maokoto.
Yes.
Haya maokoto, DJ na unauliza taarabu Pemba, uma ujue mnaoandika DM kwa DJ na nazisoma.
Kwa hiyo umempitisha? Umempitisha hujampitisha?
Mzigo huu hapa DJ na namkabidhi hapa. Sasa nikushikia au baadaye utachukua?
Niko sahihi.
Sio nikushikia baadaye.
Mpe mkabidhi, tunakujua.
Hapana, macho ya watu mengi, nitakupa baadaye.
Husda. Jamani majirani, tuko mpaka saa 8 mchana. Kinara Mariam Kitosi, Riyama binti Ali, Mwijaku DC pamoja na DJ na leo kwenye 1 na 2, na tuko live kabisa kutokea eneo fulani hivi kwenye apartment fulani hivi kali, ghorofa ya 8, tukiwa live na jirani ikiwa inaruka kutokea hapa. Baadaye tutakuwa na majirani zetu wengine ambao watakaa na sisi hapa tukiwa tunapiga story pamoja na kula na kunywa. Yani leo ni Jumanne fulani hivi amazing ambayo iko kitofauti, lakini yote tunaelekea kwenye wiki ya wapendanao, na tunajua kuna mambo mengi sana kwenye hii wiki. Wengine wanalia, wengine wanacheka, wengine wanafurahi, wengine mambo yako katikati hawaelewi, lakini sisi majirani lazima tufurahi na majirani zetu wa 92.1 Crown FM. Na nikisema hapa nakwambia kwamba leo nataka niwaambie kitu kuhusiana na mwamba. Kuna mwamba mmoja huyo Mwijaku pamoja na Riyama, huyo amekuwa ni mtu mwenye roho safi sana kwa wanawake.
Ndio.
Huyu mwamba huyu vijana wanamkubali.
Mwamba mwenye vigezo na masharti.
Vijana kwanza wanamkubali kwa kuwa sio mtu wa kukaa nyuma, hasa kwenye masuala mbalimbali ya watu, Gen Z wakosi, wanaume pamoja na wanawake.
Ndio. Ndio.
Na huyu mwamba anatimiza miaka 30.
Na huyo mwamba sifa yake nyingine amekuwa akiwaongoza vijana hasa kwenye mafanikio. Moja kati ya vijana ambao aliwahi kuwaongoza kwenye mafanikio ni mimi hapa.
Mimi pia.
Wakati niko Mzumbe aliniongoza, wakati niko UD aliniongoza. Na uzuri wa mwamba huyu, ukisema upite njia anayokuelekeza hanaga makona kona.
Unanyoka?
Ah, unanyoka. Kwa sababu kuna wengine utasikia vipi bado huko kwa mwamba tayari.
Ah, mwamba amenyoka.
Vipi hiyo njia unatokea Mburahati? Anakuambia unatokea Mburahati. Ukipita upande mwingine unatokea Mburahati, kumbe uko Kiluvya.
Mwamba anafikisha miaka 30.
Mwamba anafikisha miaka 30.
Umealikwa jirani?
Umealikwa kwa mwamba?
Umealikwa.
Ha, Mariam Kitosi, na nywele yako nimeipenda leo.
Kaa mkao wa kula.
Umevaa inchi 16 na nywele OG kabisa.
Original kabisa.
Kwa mara ya kwanza toka umeingia Crown. Nafikiri Alikiba amekuheshimisha leo umevaa nywele OG. Siku zote unavaa nywele za Kariakoo zile sagula sagula 500 mama mia. Leo umevaa nywele inchi 16 imesimama. Hiyo nywele imeanguka, leo haurudi nyumbani kwako na kuahidi hilo. Na kama sio, ongea mbele ya watu wajue. Leo una date.
Hapana.
Hauwezi kupendeza hivyo.
Nimependeza kwa ajili ya majirani zetu.
Hapana, we nakujua.
Alafu unaona sehemu tuliopo Mwijaku, nitakuwaje wa kawaida?
Hapana, una tabia yako chafu naijua.
Oho, tutarudi majirani, tuendelee kuwa pamoja. DJ Na anatupeleka kwenye mziki mzuri. Tukirudi hapa tunaendelea kupiga story na jirani yetu.
Sema wifi yako.
Ah, wifi.
DJ nani wifi yako?
Nipe basi zile hela nimshikie.
Nataka dunia ijue nimejificha sana.
Si dada yako anashika nani hela? Nipe mzigo.
Sawa, DJ na turudishe.
Lete hapa live kwenye kamera.
Nini?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.